Rubondo Island National Park. Hapa kuna umaarufu wa mnyama kama unayemuona ametulia vizuri, lakini sio kwamba yuko hai, ila ni sanamu yake, kwa maana ya kwamba anatambulisha mbuga hii wanyama kama hao. Mimi nimepata nafasi ya kufika katika mbuga hii. Ama kweli dhambi ni mbaya mbaya sana, yaani wanyama ambao waliumbwa wawe chini ya utawala wa Adamu, ambao aliweza kuwaagiza wanafurahi kuwa chini ya utawala wake. Leo ninaingia kuwatoa hela ili niweze kuwaona, na bado nawakaribia, lakini ukiwa na tahadhari, wakiwepo na wengine wanyama wengi katika nchi yetu ya Tanzania na mbuga anuai ambazo zimesheheni utajiri wa uumbaji wa Mungu, uwezo wake. Hapa siku sio nyingi, Yesu atakapokuja, wanyama wote walioumbwa na wewe pamoja nami tulioumbwa kwa mfano wa Mungu tutaishi kwa amani bila kiingilio, bila utoaji wa fedha, kwenye mahusiano mazuri sana, wote tukipeleka utukufu kwa Mungu. Jiandae, Yesu atakapokuja, mbingu mpya na nchi mpya ziko mbele yako, kila atakayeshinda dhambi. Tanzania ni ya pekee, ina ushahidi wa uwezo wa Mungu wa uumbaji na namna alivyoipamba kwa uthamani wa viumbe wengi wa asili. Mwanadamu atatengeneza vitu vingi sana, atabuni vitu vingi sana, lakini hawezi ukuta kabisa hata kidogo uumbaji wa Mungu. Kila msanifu mwanadamu, kila mtaalamu na kila mhandisi kwa Mungu akasome. Asipoelewa Mungu ni nani, karibu Rubondo Island National Park, the green pearl in the blue waters. Ubarikiwe.